Kilosa ni miongoni mwa halmashauri 9 za mkoa wa Morogoro iliyoanzishwa mnamo tarehe 25 Agosti 1962. Hii ni wilaya kongwe katika mkoa wa Morogoro ambapo hata wilaya ya Gairo ilimegwa kutoka Kilosa mwaka 2012. Katika sekta ya maendeleo, Kilosa imeendelea kung'ara, kwanza katika nishati ya umeme. Vijiji na vitongoji kwa asilimia kubwa tayari vimepata umeme. Kata ya Chanzuru ni moja kati ya kata zaidi ya 40 za wilaya ya Kilosa ambayo vijiji vyake vimepata fursa ya kuwasha umeme. Lakini je, umeme kufika katika maeneo hayo ilikuwaje? Mheshimiwa Shaka Hamdu Shaka ni mkuu wa wilaya hiyo.
Tumekuwa na wakandarasi kadhaa ambao walipewa kazi ndani ya wilaya ya Kilosa, na kwa muda wote kazi zilishindikana kufikia mwisho. Tuna wakandarasi karibia wanne mpaka watano waliacha kazi katikati, na ndio maana tumekuwa ni wilaya ya mwisho Kilosa kwenye usambazaji wa huduma hii ya nishati ya umeme. Mimi nimefika, tumekuwa tukigombana yani vidole na macho, ni kama kana kwamba tuna ugomvi, lakini kumbe tunagombania maendeleo kwamba yaweze kufika. Sababu nini? Wakandarasi wanakuja wanatoa kazi, walikuwa tuna wakandarasi wengine kutoka nje na lakini kila anakuja anaondoka. Imekuwa tofauti kwa SUMAJKT. Kama ambavyo nimesema, wamefanya kazi kubwa na imekuwa ni kielelezo cha uzalendo. Na ndio maana nilisema kwamba yawezekana kwa sababu SUMAJKT ni sehemu ya jeshi letu la wananchi wa Tanzania, yawezekana kwamba uzalendo wao na usmati wao umesaidia sana kuweza kutuokoa na hasara kubwa ya ambayo serikali imekuwa ikipata. Na bahati nzuri ama niseme bahati nzuri, wenzetu hao wamepata kazi kwenye mazingira ambayo yanahitaji akili za ziada, lakini yanahitaji maarifa ziada. Sababu kama ambavyo nimesema, kijiji kimoja cha mfano, kijiji cha Idete, na huo ni mfano wa kijiji kimoja tu, lakini karibia vijiji vingi vya wilaya ya Kilosa viko milimani huko, panda shuka panda shuka. Sasa huko Idete mimi nimefika. Kwa hiyo mkandarasi wa kwanza aliondoka, mkandarasi wa pili ni SUMAJKT, nao wamefanya kazi kubwa. Sasa wametuletea umeme, lakini wametusaidia pia kuweka sawa miundombinu ya barabara kwa ajili ya huduma za usafiri na usafirishaji. Wao ni wameweka historia. Wao ndio kwa mara ya kwanza kabisa wamefikisha usafiri wa gari katika vijiji ambavyo hakukuwa hata na matumaini kwamba siku moja magari yangeweza kufika. Kwa hiyo ni sehemu ya mafanikio, na ndio maana tunasema tunajivunia SUMAJKT. Katika kumuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, wao wameonyesha kwa vitendo kwamba Mheshimiwa Rais, umetupa kazi ya kusambaza umeme vijijini, lakini tunakuhakikisha kwamba tutafungua na fursa nyingine ambazo zinafikika. Ndio ile wanasema kwamba jiwe moja limeua ndege wawili. Kwa hiyo SUMAJKT wamepeleka umeme, wamefungua na fursa ya barabara, jambo ambalo wananchi wanashukuru sana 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 sana.
Hata hivyo, hivi sasa wananchi wa kijiji cha Mfuluni wanaendelea na majukumu yao bila kuchapa mguu kufuata umeme maeneo ya mbali. Meja James Muhame ni mkurugenzi mwendeshaji wa SUMAJKT Electric Company Limited.
Wilaya ya Kilosa tumepata kazi katika vijiji viwili, kata ya Chanzuru. Mfuluni tumeshafanya kazi na imeshaisha, na sasa hivi tunaendelea katika kijiji cha Idete ambayo kazi yake ipo zaidi ya asilimia 98. Kiujumla mkoa wa Morogoro kimazingira unafanana kuanzia wilaya ya Mahenge, wilaya ya Ulanga, wilaya ya Kilosa, wilaya ya Gairo. Tulipewa haya maeneo kidogo yalikuwa na mazingira yake sio rafiki, na ndio maana wakandarasi wengi waliopewa miradi hii waliamua kuachia kazi katikati au kumaliza. Kwa sisi kipindi tunapewa hii miradi tulielekezwa na tuliambiwa changamoto ili wafanya wenzetu wasiweze kuendelea na kazi hizo. Kwa hiyo ni yale mazingira ya kufikisha vifaa kule juu site ndiyo ilikuwa changamoto kubwa sana, kwa sababu ni milima mikubwa, mabonde makubwa na tuseme misitu mikubwa. Kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, Na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Afande Meja Jenerali Rajabu Mabele na mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Afande Brigadier Jenerali Petro Ngata. Napenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Nishati kupitia Wakala wa Usambazaji Umeme Vijijini REA kwa kutuamini na kutupatia kazi.
Mwenyekiti wa kijiji cha Idete, Adrian Aaron, anasema kufikia mwishoni mwa mwezi Januari 2025 wananchi watakuwa wamepata umeme.
Waya umeshasambazwa kwa asilimia 98, bado asilimia 2 kuhitimisha mradi huo na kupandisha transformer ili aweze kuchaji line ili uanze matumizi kwa wananchi. Kwa hiyo tunashukuru, tulikuwa na changamoto na tulikuwa tuna kilio kama alivyotuahidi hapa mkandarasi wetu, tarehe 30 Januari 2025 mradi huu utakuwa umekamilika. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kufika hapa waandishi wa habari kuja kuyaona mazingira, pia niwape pole, lakini bado natoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu ambaye ni rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya wananchi wote wa kijiji hiki cha Idete.
Kwa haya na mengine mengi, endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Naitwa Florian Rutahiwa, uwe na wakati mwema.